Mtazamaji wa Tanga Television, hapa nilipo nipo katika daraja la Zigi linalopatikana katika eneo la Amboni jijini Tanga, na umati unaoona nyuma ni wakazi wa eneo hili la Amboni wakiwa na nyuso za majonzi na katika hali ya taharuki baada ya kupatikana kwa mwili wa aliyekuwa kijana almaarufu kama Bata Boy, kijana bodaboda ambaye alipotea na maji katika mto huu, mto Zigi hapa, lakini leo ameweza kupatikana. Tusikie wenyeji wanazungumziaje tukio hili.
Si kilichotuacha mpaka tukajikusanya hapa ni kijana wetu aliyopata tukio la kupotea ndani ya maji. Aliyakuwa alikuwa katoka maskani, pikipiki yake chafu, aliyakuwa alikuwa anaenda osha chini ya daraja la Zigi, njia ya kwenda Horohoro. Ilivyotokea yule kijana alikuta wenzake wawili wakati wanaosha pikipiki. Katika kusimama kijana akawa anachati, katika kuchati kijana basi yule akaamua ashushe pikipiki kidogo. Katika kushusha pikipiki yule kijana basi ikawa mwisho wa siku kushusha breki ikakataa. Katika kukataa breki ikashuka kwenye shimo na kupotea mpaka leo.
Lakini pia tumeweza kupata wasaa kuzungumza na kaimu kamanda wa kikosi cha uokoaji mkoa wa Tanga. Yeye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Mnamo tarehe siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili ilikuwa saa majira kwenye saa 4 tumepata taarifa kwamba kuna mtu ametumbukia katika mto wa Amboni darajani pale chini. Kwa hiyo taarifa ile kuipata tu basi ikabidi nikusanye jeshi langu, kikosi cha uzamiaji na uogeleaji, tukaondoka katika kituo chetu na kwenda katika eneo la tukio na tukafanya jitihada, na twashukuru tulishirikiana na wananchi. Ushirikiano wa wananchi ulikuwa mkubwa sana, tukashirikiana kutafuta mwili wa marehemu, tukatafuta mwili ule kwa muda mrefu sana mpaka jua limekuchwa hatukufanikiwa kumuona. Mpaka siku ya pili ambayo ni jana. Jana ilikuwa ni tarehe jana ilikuwa tarehe 19. No, jana ilikuwa tarehe 20, lakini tukio lilitokea tarehe 19. Jana 20 tukarudia tena. Tena tukaingia na vyombo vingine tena, tukapata maboti yale, tukatembea kuanzia mwanzo wa kuanzia kutoka Beach kule H Club Beach kwenye mlango ule wa huu mto unapoingilia, tukaanzia kule mpaka hapa Amboni, lakini bila mafanikio yote. Na maji yalikuwa ni mengi sana na mto ulikuwa una mamba, hali ilikuwa ni ngumu na maji yalikuwa meusi. Kwa kweli jitihada ilifanyika, kuna na baadhi ya vijana pia hapa hapa ambao ni madaiva wao, tulishirikiana nao kwa kweli, walifanya kazi ya jihada na sisi wenyewe tukashirikiana nao pamoja kama jeshi, lakini bila mafanikio yote kwa jana. Ikabidi leo tuamke tuanze tena zoezi tena jingine la kurudia tena, angalau tuweze tukafanikiwa kumuona. Lakini ilipofika majira kwenye saa 4 tukapata taarifa kwamba mwili wa marehemu umeonekana, na umeonekana kwenye majira saa 4 kulionekana kama kitu kiko juu kina pigwa pigwa na maji huku na huku. Kwa hiyo wananchi walikuwa wapo na wao wakaona, wakatoa taarifa, na madaivu walikuwepo karibu wakasogea, na sisi tukatupa taarifa, tukaja kweli mwili umetolewa na umepatikana mwili wa marehemu, ambaye kijana huyu ni mkazi wa huyu kijana kabila lake ni Mrangi, ni wa kiume, ana miaka 23, anaitwa Habibu Awadhi, lakini ni mkazi wa hapa Amboni, anapiga bodaboda huyu kijana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano wa wananchi wa hapa Amboni, walitupa ushirikiano mkubwa sana pamoja na viongozi wa serikali.
Kijana huyu alikuwa ni mkazi wa kata ya Mabokweni, lakini ilipotokea kifo chake ni katika eneo la kata ya Mzizima. Tumeweza kupata wasaa kuzungumza na madiwani wa maeneo yote haya mawili. Embu nao tuone wanazungumza nini.
Wito wangu tu kwa wananchi sasa kutokana na tukio hili, kwa sababu naamini sio tukio la kwanza. Matukio haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara. Hapa mahali ni mahali ambapo tayari panakuwa na maji mengi na maji yanakuwa na kasi kubwa. Kwa hiyo tuwe na tahadhari, maana naamini kwamba wako wananchi ambao wengine wanakuja kuteka maji, wengine wanakuja kufua, lakini wengine wanakuja kuosha pikipiki kama hivi vijana walivyokuja kuosha pikipiki. Kwa hiyo tuwe na tahadhari kibidi kabisa kwamba tusifanye ile eneo kwa ajili ya hizo shughuli. Kwa sababu
Tuwe tuna tahadhari, tuwe tunachukua tahadhari, kwa sababu kwa sasa bodaboda yani hawana tahadhari ya kwamba labda ni kitu gani baadaye kitatokea, kwa sababu kama walikuta hapa maji yanakwenda kwa kasi, Wangechukua tahadhari, naamini kabisa kwamba hili lisingetokea, lakini tuseme kwamba yote ni mipango ya Mungu. Lakini juu ya kwamba ni mipango ya Mungu, na sisi bodaboda inatakiwa tuchukue tahadhari, hususan vijana wetu wa bodaboda kwa sasa ni lazima tuchukue tahadhari kati ya kuwapakia abiria ambao kwamba ni wageni kwa ajili ya gonjwa hili la corona, lakini pia tuchukue tahadhari ya barabarani, na pia tuangalie sasa hichi ni kipindi cha mafuriko, basi tuone pale ambapo tunapoona maji.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la daraja la Zigi Amboni jijini Tanga. Mimi ni Julius Msagati. Hii ni Tanga Television.